Kwingineko ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua sasa anamtaka mkurugenzi wa idara ya ujasusi Noordin Haji ajiuzulu. Gachagua amemlaumu Haji kwa mauaji ya vijana waliokuwa wakiandamana katika sehemu mbalimbali nchini na kusema kuwa alilala kazini na kumpotosha rais kuhusu kilio cha Wakenya na ari yao ya kutaka mswada wa fedha kutupiliwa mbali. Aidha, Gachagua anasema kuwa asasi za usalama ndizo zimechangia serikali kupoteza umaarufu. Na kama anavyotuarifu Kamau Mwangi, Gachagua amejutia mauaji ya waandamanaji na kuzipa rambirambi familia za waathiriwa.
Thank you very much, Your Excellency.
Muda mfupi baada ya Rais William Ruto kuhutubia taifa na kuondoa mswada wa fedha, Naibu Rais Rigathi Gachagua ameibuka na kuonekana kughadhabishwa na hali ambayo imemsukuma rais na serikali nzima kuchukua hatua kama hiyo. Gachagua akilenga na kuelekeza lawama hizo, mkurugenzi wa idara ya ujasusi Noordin Haji akijipata pabaya.
That Noordin Haji must take responsibility for the deaths that occurred. He must take responsibility for the mayhem. He must take responsibility for failing President William Ruto. He must take responsibility for failing the government of the Republic of Kenya. He must take responsibility for failing the Kenyan nation by not doing his job and advising correctly. And he must do the honorable thing, not just take responsibility, but resign from that office and allow the president to pick a competent director general.
Hakukomea hapo, Noordin akilaumiwa kwa kuibamiza serikali ukutani na kupanga hila za kuhujumu serikali.
We have a dysfunctional national intelligence service that has exposed the president, the government, and the people of Kenya. Had the National Intelligence Service briefed the president 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, so many Kenyans would not have died. Property would not have been destroyed. Offices would not have been touched. There would have been no mayhem. But they slept on the job.
Aidha, Gachagua anasema asasi za serikali ambazo zimempotosha rais ndizo za kulaumiwa kwa serikali kupoteza umaarufu wake.
How did we get here? How did we get here? We were just elected the other day as a very popular government. Where did the rain begin to beat us? Where did we stop listening to the people? President William Ruto and I were the darling of the Kenyan people. By listening to them, by engaging them.
Matukio ya hapo jana ambapo vijana walipigwa risasi na kuuawa walipokuwa kwenye maandamano ya kushinikiza mswada wa fedha kutupiliwa mbali yakimchukiza Gachagua.
Parent, I feel the deep pain of their loss. No parent should have to bury their child, especially in such circumstances. I cry for our children. I am unable to bear the pain. My children, Kevin and Keith, are of the same generation Z. I want to put myself in the shoes of parents who have lost their young children.
Naibu Rais akitoa ombi kwa vijana kufutilia mbali mipango ya maandamano ya hapo kesho.
Please, I beseech you as your father, now that the president has given in and accepted to go with the wishes of the Kenyan people, please, my sons and daughters, I plead with you to save lives, to save bloodshed, to save loss of property and lives. My sons, my daughters, please make an announcement this evening and call off the protest.
Gachagua pia amewarai kudumisha amani na kuwateua watakaofanya mazungumzo na rais. Aidha, amewaeleza vijana kuwa watakuwa na nafasi nyingine ya kuwafurusha viongozi ambao hawajawaridhisha. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.